Mungu akavaa mwili, Mungu akaishi katikati ya wanadamu kama mwanadamu, na akala na kunywa kama wanadamu, na akapata yote ambayo yanawapata wanadamu, akateswa kama wanavyoteswa wanadamu, akapita kwenye majaribu kama wanavyopita wanadamu. Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote pasipo hata kutenda dhambi. Haleluya. Akapita katika hayo. Mungu akaenda msalabani kama mwanadamu, akasulubiwa pale msalabani, akafa, akazikwa. Biblia inasema alienda pande za mwisho za kule chini. Alienda, Efeso mlango wa 4 inatuambia alienda pande za chini sana kule kuzimu. Alienda pande za chini mpaka kule mwisho anakoishi shetani na nguvu za giza, anakoishi roho ya mpinga Kristo kama ambavyo inaonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo, na malaika wote wabovu. Akaenda mpaka kule chini ili kuwe hakuna kitu alichosaza chini. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 4 kwamba ye aliyeshuka mpaka pande za chini sana sana, akawa hakubakiza chochote cha kushuka zaidi, akagota pale chini kabisa. Biblia inasema yeye ndiye aliyepanda mpaka mwisho wa zile mbingu kabisa, ili afunike vitu vyote kwa uwepo wake na utawala wake na nguvu zake, naye ni Kristo Yesu. Haleluya.